Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameweka wazi kwamba sasa tarehe 4 ikiwa ni siku ya Ijumaa, Wakenya wataruhusiwa kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais uongozini. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Wetangula ameweka wazi kwamba tarehe 4 ikiwa ni mwezi huu wa 10, Wakenya wote kutoka kaunti zote 47 wataruhusiwa kuweza kutoa maoni yao iwapo wanaunga mkono hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua au la. Na ambapo Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba endapo wabunge wanataka kuweza kumng'oa kwenye uongozi, basi wanafaa kuweza kusikiliza malalamishi ama maoni ya wananchi iwapo wanataka kumbandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akisema kwamba hakuna vile wabunge wanaweza amua au kuweza kumtimua wakati ambapo hawajaweza kusikiliza maoni ya mwananchi. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi na vilevile Wakenya wanaendelea kutoa maoni yao, baadhi ya Wakenya wakiunga mkono hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua na wengine wakisema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuendelea kuhudumu kama naibu wa rais, wakisema kwamba hakuna haja ya kuweza kufukuza Gachagua wakati ambapo hali ya uchumi si nzuri, ambapo viongozi wanafaa kuweza kushughulikia maslahi ya mwananchi wala si kuweza kupigania masuala ya viti ama uongozi hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kuondolewa ama unafikiria kwamba anafaa kuendelea kuhudumu kama naibu wa rais hapa nchini Kenya? Na unafikiria kwamba ni sababu ipi ambayo inafanya Rigathi Gachagua aweze kubanduliwa? Na unafikiria kwamba ni sababu ipi ambayo inafaa kuweza kuchukuliwa endapo Rigathi Gachagua ataendelea kuhudumu kama naibu wa rais hapa nchini Kenya? Hayo yanajiri wakati ambapo sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameweka wazi kwamba Rigathi Gachagua atapewa masaa 2 ikiwa ni tarehe 8 ya kuweza kujitetea kuhusiana na madai ambayo imeweza kuwasilishwa katika bunge la kitaifa yakisema kwamba lazima aweze kung'atuliwa uongozini. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.